Naam, bila shaka hujambo mtazamaji pamoja na msikilizaji mpendwa popote pale ulipo. Hii ni Promover TV na karibu sana, ni wasaa mwingine mzuri kwa ajili ya darasa letu kubwa kabisa, darasa ambalo tumekuwa tukijifunza vitu vingi sana, mambo mbalimbali ambayo naamini kama unafuatilia kwa undani zaidi, lazima kuna vitu utakuwa unavipata siku hadi siku. Asante sana kwa kuungana nasi wasaa huu hapa na karibu. Ni wasaa wa kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinajulikana kama Ushuhuda, na tuko tayari kabisa kwa ajili ya kujifunza mengi kupitia ushuhuda. Twende wote ili uweze kufahamu kwa ndani zaidi ni nini tuko nacho katika darasa hili siku ya leo kwenye kipindi hiki. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia kwa YouTube tayari wamekwisha fahamu hapo, ukiangalia title unakuwa umefahamu kabisa kwamba tunao ushuhuda mkubwa mkubwa sana. Kama umefuatilia leo, wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao umepata bahati ya kuweza kukutana na ushuhuda mkubwa sana katika mwaka huu, ushuhuda ambao kuna baadhi walikuwa wanausubiri sana kwa hamu. Watu wengi wamekuwa wakiulizia sana kuweza kumpata huyu mtumishi wa Mungu atueleze kuhusu ushuhuda wake, na hatimaye kwa wakati wa Mungu leo ndio siku kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusu huo ushuhuda wa ndugu yetu, dada yetu anaitwa Lilian Blessed kutoka nchini Kenya, ambaye ana ushuhuda mkubwa tu unaohusiana na maono ya mbinguni na kuzimu, mambo ambayo aliweza kuyashuhudia katika maono. Kuna ushuhuda mkubwa sana katika kile ambacho atatusimulia siku ya leo. Hivyo nikukaribishe sana sana, ukae tayari kabisa hapo, chukua notebook, kalamu hapo, karatasi, ili uweze kupata vitu vingi, vitu ambavyo vitakufaa katika darasa hili. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndio mwalimu hapa katika darasa hili, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera anaweka vizuri sauti pamoja na picha anaitwa Eric Audax, na tuna ripoti moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, na kipindi hiki tumeweza kukileta kwako. Sisi tumefanikiwa kurekodi huu ushuhuda ikiwa ni May 2022, yani mwezi wa 5 mwaka 2022, ikiwa ni Nairobi Githurai 45 hapa estate. Hapa ndo tumepata nafasi ya kuweza kurekodi ushuhuda huu. Utakuja kufahamu mengi zaidi, kwa hiyo ungana nasi tuende hatua moja hadi ya mwisho. Ushuhuda huu ni mrefu, lakini naamini ukifuatilia mpaka mwisho hakika utajifunza vitu vingi sana kwa utukufu wa Mungu. Basi karibu tuweze kwenda wote, uweze kumuona mgeni wetu na uweze kusikia kwa undani kuhusu kile ambacho tuko nacho kwenye darasa hili, kwenye kipindi hiki cha ushuhuda. Karibu sana. Naam, kama nilivyokuambia darasa limeanza hivyo na kipindi cha ushuhuda ndio hiki hapa. Mgeni wetu ambaye nimemtambulisha kwa ufupi hapa ni dada yetu ambaye tumekuwa tuna hamu sana ya kusikia ushuhuda wake. Wengi wamesikia katika lugha ya Kiingereza na kwenye lugha ya Kiswahili, amewahi kufanya maeneo mbalimbali, lakini kwa neema ya Mungu leo tuko naye Promover TV hapa ili tuweze kusikia kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Habari za uzima, unaendeleaje?
Mzuri sana. Naendelea vizuri kwa neema ya Yesu.
Naam.
Mm.
Nimefurahi sana kuwa nawe leo katika kipindi chetu cha ushuhuda na ni furaha yangu kukaribisha sana.
Asante.
Amina.
Hata mimi nimefurahi.
Hebu karibu uweze kujitambulisha kwa mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye anasikiliza hapa.
Mm.
Tukutambue kwa majina alafu tuende kwenye ushuhuda wako. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Lilian Blessed. Nimeokoka nampenda Yesu. Mi ni mzaliwa wa Busia lakini nakaa hapa Nairobi. Ndio.
Sawa, tumekuwa tukisikia ushuhuda wako, mapito yale ulipitia, maono ambayo uliyapata, na tukasema leo ikimpendeza Mungu na sisi tuweze kuyapata kwa upana zaidi, ili watazamaji na wasikilizaji wetu pia waweze kujifunza kupitia hicho.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikukaribishe sana ili tuweze kuanza, tupatie mwanzo kabisa ilikuwaje, na kama kuna maswali hapo tutakuuliza.
Mhm. Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi vile nimesema kwa majina naitwa Lilian na nimeokoka. Niliokoka mwaka wa 2008.
So nilipookoka sikukuwa Nairobi, nilikuwa nakaa town inaitwa Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Sawa.
So after kuokoka nikatoka Kisumu, nikakuja Nairobi the same year, mwaka huo huo, 2008.
2008. Mhm.
So pale Kisumu nikiwa pale mi nilikuwa nafanya kazi ya kusuka nywele, tunaita saluni na Kizungu.
Okay. Mm, mm.
Nilikuwa nafanya kazi ya kusuka. So wakati nilikuja Nairobi nikaendelea na ile kazi, nikaifanya miaka kadhaa.
Mm.
Ilipofika mwaka wa 2013 nikapata kazi kwa hoteli.
Ndio.
Sasa pale kwa hoteli nilikuwa nafanya kwa, wacha niseme health club, ndio nilikuwa nafanya.
Okay.
Sasa nikaendelea pale ninafanya ile kazi, na nikirudi Nairobi wakati wa likizo hivi naendelea na kawaida ile kazi yangu ya kusuka, kutengeneza bibi harusi, kwa naitwa kwa maharusi, natengeneza watu, nalipwa, hivyo hivyo tu.
Mm. Sawa.
Nikaendelea hivyo tu. So nikiwa bado katika ile kazi kuanzia hiyo mwaka wa 2013 kafika mwaka wa 1010
Hapana. Sorry, ilikuwa 2010 na.
2008 ulisema? Kwa hiyo ilikuwa kuelekea 2013.
2000 Kiswahili.
Sahihi. Hata 19 unaweza sema tu hiyo ya Kiswahili.
Sawa. Mhm.
Alright, sawa.
Okay, hata kwa Kiingereza tu. Mhm.
Sawa. So katika ilipofika ule mwaka wa 2014 nilikuja nilikuwa nashiriki katika kanisa la Deliverance, nikatoka nikaenda kanisa lingine.
Mm. Mhm.
Sasa pale katika ile kanisa nilipokuwa nikiendelea kushiriki pale nikifanya kazi zangu, tulikuja tukakosana na ule mchungaji.
Mhm.
Najua sisi ni wanadamu na kila mtu anaweza kuwa na makosa.
Mm. Ni kweli.
So nikasema mimi sasa kama wachungaji wako hivyo basi mimi sasa nitakaa kwa nyumba.
Mhm.
Sitafanya nini? Sitakuwa naenda kanisani.
Oho.
Sasa katika mawazo yangu mimi nilisema ya kwamba nitakuwa nakaa kwa nyumba, sitaenda kanisani na sitatenda dhambi.
Mm. Mm.
Na kabisa kabisa huwezi kosa kwenda kanisani na ukose kutenda dhambi.
Mm. Mhm.
Hata kwa maandiko inasema tusikose kumwabudu Mungu siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata hiyo ilikuwa ni makosa, hiyo kusema ya kwamba sitakuwa naenda kanisani.
Mm. Mhm. Tasalia nyumbani. Mm.
Nitasalia nyumbani. Ilikuwa ni makosa, ni dhambi, acha niseme ni dhambi.
Mm.
Kama mtu umeokoka na hauendi kanisani, hata ukikosa Jumapili moja, kama sisi wanaoabudu siku ya Jumapili, mbele za Mungu ni dhambi.
Mm. Mm.
Na ukiangalia hata katika maandiko mtapata ni dhambi. Ukiingia katika maandiko ya kitabu cha Yeremia
Yeremia sura ya 7.
ya sura ya 7, ukianzia tu hapo mstari ya kwanza ukiendelea kusoma, unapata Mungu alikuwa anaongelesha Yeremia akimwambia aambie wafalme wa Jerusalem na watu wa Jerusalem ya kwamba wasije wakakosa kuitii siku ya Mungu, siku ambayo ni ya kumwabudu Mungu, ya kukutana na kuabudu.
Mhm. Mstari wa Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Na akasema yeyote ambayo hata heshimu ile siku, basi kutakuwa na janga ambalo litampata.
Mm.
Sasa mimi nilikaa hivyo nikasema sitaenda, sitakuwa naenda kanisani, nikakosa yani kuamini watumishi wa Mungu. Na katika ile hali juu sasa tulikuwa tumekosana, nilianza kuongea sana kuhusu huyo mchungaji, nikisema mambo ile alifanya, nikiambia watu.
Mm.
Hakuna rafiki akaniambia niache kuongea kuhusu huyo mchungaji vile amefanya, juu bado ni mchungaji.
Mm.
Lakini mimi nikasema wachungaji hawafanyangi hivyo, huyo si mchungaji, si mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo niliweza kukaa kwa nyumba mwaka mzima, nafanya tu kazi zangu na siendi kanisani.
Na zile shughuli ulikuwa unaendelea nazo bado?
Zile shughuli zangu naendelea tu nazo.
Okay.
Sasa ulipoisha mwaka, ulipoisha nikaanza kufikiria, nikaona siwezi kaa bila kwenda kanisani.
Mm. Mm.
Nikaanza kutafuta kanisa, nikatafuta kanisa, nikapata, nikaanza kwenda. Nilipoanza kwenda lile kanisa, nilienda kuongea na ule mchungaji wa hilo kanisa.
Mhm.
Na kawaida mchungaji alitaka kujua nimetoka kanisa gani.
Kabisa.
Nikamuelezea vizuri kanisa yenye nimetoka na nikamuelezea siendangi kanisa, nikampea sababu. Akaniambia huyo ni mchungaji, alifanya makosa, nakubali alifanya makosa, lakini sasa usiambie watu chenye alifanya na umsamehe. Nikasikia vile alisema, lakini sikutenda hivyo. Mimi bado niliendelea tu kuongea.
Okay.
So ilipofika 2016 nilianza kugonjeka.
Mm.
Unajua ile ugonjwa unagonjeka tu na unatembea unafanya kazi.
Mm.
Naenda hospitali, nikienda hospitali ugonjwa haipatikani.
Mm.
Na meza tu napewa madawa za kupunguza uchungu tu na ninaendelea.
Mm.
Nikaanza kukuwa na shida ya fedha, kuteseka kifedha. Ninapata pesa, ninasuka watu, natengeneza maharusi, napata pesa.
Mm.
Kule kwa hoteli pia ninalipwa mshahara, lakini ikawa ile pesa hata nikipata hivi ile pesa hainisaidii.
Mm. Okay.
Sasa nikaanza kujiuliza, unajua mtu kama umeokoka, kitu yoyote ukiona kitu imeanza kuenda kombo, utakuwa na maswali.
Mm. Ni kweli.
Nikaanza kujiuliza maswali, kwani kuna mahali naweza kuwa nimekosea Mungu?
Mm.
Kwa nini fedha hazikai kwa mkono wangu? Kwa nini ninagonjeka pesa, ninashinda, nimeenda hospitali, ugonjwa wenyewe haipatikani. Sasa nikakuja nikasema ama mahali ninafanya kazi ndio pako na shida.
Mm.
Nikaanza kutafuta kazi mahali pengine. Nilitafuta kazi nikapata kwa hospitali. Nikaanza hiyo ni mwaka wa 2016 December.
Sawa.
So ilipofika 2017 January nikaanza kufanya kazi pale mahali nilikuwa nimepata.
Mm.
Bado hakukuwa na utofauti. Ninaenda
Ilikuwa ni kazi gani pale?
pale nilikuwa nafanya kazi ya physiotherapy kwa hiyo hospitali, nilikuwa nafanya physiotherapy.
Mm.
Lakini ikifika weekend bado naendelea na ile kazi yangu ya kusuka.
Mm.
Sasa
Ni masuala ya mazoezi ya viungo, si ndio?
ndiyo hiyo sasa.
Oh, sawa.
Ya.
Mm.
Sasa nikaendelea mwezi wa kwanza, nikaingia mwezi wa pili, kuingia ule mwezi wa pili nikapata yani ninang'ang'ana. Hata kuenda kazi ni shida.
Mm.
Hata kwa nyumba chakula ni shida. Hata kulipa school fees ya mtoto ni shida.
Mm.
Kulipa nyumba ni shida, niko na madeni kila mahali.
Mm.
Sasa nikaanza kusema pana, huenda ikawa kuna kitu yenye haiko sawa.
Mm.
Sasa nikaanza kuomba.
Mm.
Ninaomba, lakini kuomba maombi yangu yote unajua nilikuwa nasema kama kuna mahali nimekosea Mungu, Mungu anisamehe.
Mm. Sawa.
So nikaendelea na ile maombi. Ilipofika tarehe 23 mwezi wa pili, nikarudi jioni nikitoka kazini. Nilianza kuomba. Nikasikia uchungu juu nimetoka kazi nimepata pesa.
Mm.
Lakini nikifika kwa nyumba nikiangalia kitu nimefanyia ile pesa sioni ya maana.
Mm.
Sasa naanza kujiuliza kwa nini sikai na pesa? Nilianza kuomba na kuomba, nikiomba nilikuwa naomba kuomba ya kulia.
Okay.
Nalilia Mungu. Nililia sana, nikaambia Mungu, mimi nimeteseka karibu mwaka mzima na nimetubu, sioni Mungu akinisamehe. Nikaambia Mungu sasa sitaki msamaha, ninataka hukumu.
Mm.
Nikaambia Mungu mi nataka Mungu ni hukumu. Sikujua ni nini ninasema.
Mm. Na kanisani pale ambapo ulienda kwa yule mchungaji ndio ulikuwa unaabudia hapo sasa?
Nilikuwa naabudu pale, lakini sikuwa naambia mchungaji ile mambo ninapitia.
Oh, sawa.
Sikuwa nimemwambia. Mimi nilikuwa tunaenda kanisani. Sasa hiyo siku nikaomba kabisa masaa kama matatu.
Mm.
Na nilipoomba masaa kama matatu nikalala. Kesho yake mimi niliamka nikaenda kazini. Siku iliyofuata nikaenda, siku ya tatu nikaenda kazi. Hii siku ya tatu niliporudi nikitoka pale kazini usiku, nikapika chakula cha jioni, Nikala.
Mm.
Nilipomaliza hivi kula nikitaka kulala, nilisikia baridi. Baridi imenimwagika kwa mwili kabisa. Yaani ile baridi inakaa ni kama nimewekwa kwa maji ya barafu.
Mm.
Nasikia mwili ni kama unaganda kwa sababu ya baridi. Sasa nikaanza kujiuliza, mbona nasikia baridi kama hii? Nikaanza kutetemeka. Ai, kidogo baada ya dakika kama 20 nikaanza kusikia joto. Sasa ile joto nilipoanza kuisikia ilikuwa ni kama ni moto unanichoma. Ni kama nimeingizwa katika tanuru ya moto.
Sawa.
Sasa ninatetemeka, ule moto, ile joto inaponichoma nasikia meno inapigana.
Mm. Mm.
Nikaishiwa nguvu kabisa, mimi nikalala hapo malazi mahali nilikuwa nimelala. Sasa nikaanza kuomba. Najua pale nilianza kuomba nikiambia Mungu, Mungu nisamehe, niponye. Sasa nalia, naomba Mungu msamaha. Nilipofika saa 6 ya usiku nikaanza kutapika. Lakini sasa nilipoanza kutapika nilikuwa natapika damu. Mahali nilikuwa nimelala pote pakajaa damu. Nikaishiwa nguvu kabisa mpaka kuamka, siwezi amka. Kutembea, yani siwezi fanya chochote. Sasa nikaendelea hivyo, ilipofika asubuhi
Mm.
nikasema sitakufia hapa kwa nyumba kama watu hawajui.
Ulikuwa peke yako sasa?
Nilikuwa peke yangu, manake mtoto alikuwa shuleni boarding. Sasa nikajifuruta polepole nikatoka nje. Nikaenda kwa jirani, jirani karibu na mimi. Nikagonga akatoka. Kutoka kuniangalia akaona niko mgonjwa sijiwezi. Na usiku tulikuwa na yeye tukaongea vizuri, sikuwa na alama yoyote ya kuonyesha mimi ni mgonjwa. So akanibeba akanirudisha kwa nyumba, akaenda akanunua dawa akaniletea, nikameza, akanipikia uji, nikameza dawa. Nilipomeza ile dawa nikaanza kusikia nafuu kidogo. So nikakunywa ile uji nikasikia juu siku yote sikuwa nimelala. Nikalala. Sasa katika ile hali ya kulala, nililala kidogo. Nilipolala kidogo nikasikia maumivu tena imerudi. Sasa vile maumivu ilirudi nikiwa kwa usingizi, nikaanza kujiuliza mbona tena maumivu inarudi kwa mwili.
Mm.
Sasa hapo nikasikia sauti ikiniambia, mbona ulimguza mpakwa mafuta? Mi nikashindwa. Nikafikiria kwanza ni mimi Mungu ananinenea. Sasa mi nikajua ni kama niko na maadui ni wananiguza mimi.
Mm.
Sikujua ni nini, nikaanza kufikiria. Nikasikia ile sauti mara ya pili. Sasa niliposikia ile sauti ikakuja tena mara ya tatu, katika ile niko kwa maono sasa nikaona ule mchungaji wa kwanza.
Mhm.
Ule nilikuwa naongea kumhusu.
Oh, oh, sawa.
Kwa maono sasa nikamuona. Nilipomuona nikakumbuka vile nilikuwa naongea. Sasa nilipokumbuka vile nilikuwa naongea kumuhusu, nikapewa maandiko. Ile maandiko nilipewa ilikuwa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 105 chapter 5 verse 15.
Mhm. 105. Mhm. Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Ni vizuri tuangalie maandiko.
Ni sawa. Mhm.
Nikapewa hiyo maandiko na sikuwa nimeyajua.
Mm.
So nilipopata yale maandiko nikarudi kwa Biblia, nikasoma, nikaamka sasa nikatoka katika ile maono nilikuwa nayo.
Mhm. Mm.
Sasa nikachukua Biblia. Nikachukua Biblia nikasoma, inasema msiwaguse wateule wangu, msiwadhuru manabii wangu.
Mm.
Sasa niliposoma yale maandishi nikajua kumbe niligusa huyu mtumishi wa Mungu, nilimuongea vibaya.
Mm.
Nikaanza kukumbuka vile nilikuwa naongea. Na wacha nikuambie kitu moja, ndugu yangu ama mtazamaji.
Naam.
Jua kuna siku ya mwisho kwa maisha ya mwanadamu, whether upende usipende, hii dunia utaondoka. Ile siku ya mwisho itafika. Na ile siku ikifika, haujui utatoka na njia gani. Kuna ule atatoka na accident, kuna mtu atazimia, kuna mtu atagonjeka. Na wakati utaondoka kwa hii dunia, kuna njia mbili. Hakuna tatu, njia ni mbili. It's either utaingia mbinguni, njia ile ambayo ni nyembamba, ama utaenda jehanamu, njia ile ambayo ni mrefu. Na kitu nitakwambia katika huu ushuhuda, kama unaenda jehanamu, hautaenda kama umeokoka, hautaenda jehanamu bila kupitia hukumu. Lazima kama ni jehanamu utapita pale kwa hukumu, ujue ni kwa sababu gani, ni kosa gani ulifanya ambalo linafanya unaukosa ufalme wa mbinguni.
Mm. Mbingu.
Sasa mimi niliitisha hukumu na sikujua kile nilichoitisha. Na hakuna hukumu inafanyika bila neno. Hili neno ndio litatuhukumu. Neno la Mungu ndilo litatuhukumu. Sasa nilipelekwa kwa neno, msiwaguse wateule wangu, msiwadhuru manabii wangu. Najua mimi kama mwanadamu nilikuwa najua kumgusa mteule wa Mungu ama nabii wa Mungu pengine ni kumpiga, pengine ni kumtukana, ama ni kumwekelea jambo ambalo hajafanya.
Mm. Mm.
Ambapo mimi nilipokuwa nikiongea kuhusu ule mchungaji, hakuna jambo nilisema lenye hakuwa amefanya. Nilikuwa naongea ukweli wenye alifanya, lakini nilikuwa naiongea na njia mbaya ya kumharibia jina, ya ili aonekane ni mbaya.
Ukweli. Mhm. Mm. Mm. Na maana hukuwa unamwambia yeye, unawaambia wengine.
Nilikuwa nawaambia wengine ya kama kusengenya, ni kusengenya kabisa, si hata ati ni kama ni kusengenya, kwa sababu sikuwa namwambia yeye.
Tunasema ni kama kusengenya.
Sasa niliposoma nikaanza kufikiria, nikaanza kukumbuka, nikasema Mungu, nikaanza sasa kuomba Mungu msamaha.
Mhm.
Naendelea kuomba nikiambia Mungu amsamehe. Sasa katika ile hali nilikuwa nasema nitamtafuta ule mchungaji.
Mm.
Hiyo ndio kitu ilikuja kwa mawazo yangu, ya kwamba nitamtafuta ule mchungaji niende nikamwombe msamaha. So nilipokuwa naendelea, nikaingia kwa maombi, nikaomba ya kutubu na kuomba Mungu msamaha. Najua kuna kutubu ile ya ukweli, ile ya kutoka kilindini cha moyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini unajua sisi Wakristo mara mingi ni ile tukitubu, tukiingia kwa toba, tunasema Mungu nisamehe dhambi zangu zote.
Zote.
Unajua sasa ile ni maombi ambayo haijulikani.
Okay.
Biblia inasema ukiangalia kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Sura ya tano.
Sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema basi ungamanieni dhambi zenu na ombeaneni ili mpate kuponywa.
Mm.
Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Inasema basi ungamanieni dhambi zenu, yaani kuungama.
Dhambi zenu. Mm.
Kama ni dhambi ya kusengenya, useme ni dhambi, na tubu dhambi ya kusengenya, na tubu dhambi ya usharati.
Mm.
Yaani unaisema, unaitamka ile dhambi.
Mm.
Nilikuja kujua ya kwamba hii maombi ya kuomba ya kwamba Mungu nisamehe dhambi zangu zote, ndiyo kuna dhambi zile haujui, lakini dhambi ile unajua, unajua hii ni dhambi nilitenda. Hiyo dhambi lazima uiungame, lazima uitamke na mdomo. Kama ni kuiba, niliiba, nisamehe.
Mm.
Hiyo ndio kuungama dhambi. So nilipoanza kuungama nikisema vile nilimsengenya, nilimwongea vibaya, nikaanza kukumbuka vile ule mchungaji wa hii kanisa niliingia aliniambia nimsamehe na niache kumuongea, na bado nikaendelea kuongea. Hiyo yote ilikuwa inakuja kwa mawazo yangu.
Mm.
Ninatubu, ninatubu pale kitandani mahali nilikuwa nimelala. So nilipomaliza kutubu nikasikia mwili at least maumivu imepungua.
Mm.
Nikajua kumbe shida nilikuwa nayo ni ya kusengenya ule mtumishi wa Mungu.
Mm.
Sasa nikasema chenye nitafanya, hata nilikuwa naona ni kama kesho yake nitaamka niende nimtafute, nimuombe msamaha. Na ukikosea mtu, hakuna ati utatubu peke yako kama huyo mtu ako.
Mm.
Lazima utaenda kwa huyo mtu, ndiyo toba umetubu kwa Mungu.
Mm.
Lakini lazima uende kwa huyo mtu umwambie nilikukosea kwa njia fulani, naomba unisamehe.
Nilikuwa nauliza kwamba kabla ya kwenda hospitali hapo nyuma, uliwahi kuugua haya magonjwa na ukawa umefahamu kwamba ulikuwa unaumwa haya magonjwa, ama hiyo taarifa uliipata hapo siku hiyo?
Pale nyuma vile nimekuelezea nilikuwa nagonjeka nikitembea tu, nasikia mwili mnyonge, saa ingine nakohoa kiasi, saa ingine nasikia kifua, lakini nilienda hospitali na hakuna hospitali nilienda wakapata ugonjwa yoyote.
Mm.
Walikuwa wananipima, wanapima damu nini, wanasema sina ugonjwa yoyote. Sasa nikawa ninapewa dawa tu ya kupunguza machungu.
Mm. Mm.
Sasa hii hospitali yenye nilienda hiyo usiku ndio sasa ugonjwa ikapatikana.
Mm. Sawa.
Ndio.
Mhm.
Sasa nikalazwa. Nikalala pale, nikaanza kuwekwa maji, nikaanza kupewa madawa. Ilipofika kesho yake nikaona ni kama nasikia nafuu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika siku ya tatu, daktari nikasikia niko sawa, akaniambia nilale waniangalie siku inayofuata ya nne.
Mm.
So ile siku ya tatu daktari alipokuja akaona naendelea vizuri.
Mm.
So ikifika usiku nikilala, nimeomba sasa ninalala, nikapata maono. Katika ile maono nikaona mahali nilikuwa sasa nimepata hii kazi hii ya hospitali.
Mm.
Nilikuwa ni hospitali ya Wahindi.
Sawa.
Sasa nikajiona niko pale mahali, lakini naona kuna watu wanakuja, watu wanacheza ngoma, wamama wako uchi, wanacheza ngoma na wananiambia wanataka kunitoa dhabihu.
Mm. Mhm.
Sasa niliposikia wanataka kunitoa dhabihu, nikasema nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Mm. Sawa.
Siwezi nikatolewa dhabihu kwa madhabahu ya shetani.
Mm.
Wakarudi tena mara ya pili. Tena nikasema nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, siwezi nikatolewa dhabihu kwa madhabahu ya shetani. Alafu sasa niliposema hivyo, ile kitu niliona mchungaji wa ile kanisa, sasa nilikuwa naabudu hiyo wakati.
Mhm.
Nikaona huyo mchungaji amekuja akachushika wale wamama, akawamwagilia mafuta na akawasha moto. Nikaona wamechomeka, wamekuwa majivu. Nikaamka. Sasa nilipoamka, niliamka tena nikisikia uchungu kwa mwili. Nikaanza kuomba. Sasa hiyo siku ndio nikatumia mchungaji ujumbe, nikamwambia kwamba niko hospitali, nahitaji maombi. Mchungaji akatuma watu wakakuja kuniangalia pale hospitali.
Mhm.
Nikalala hiyo siku. Kesho yake siku ya nne sasa daktari akakuja akasema anaona hali tena si mzuri. Akaniambia acha tukuangalie siku ya leo tuone kama kesho utatoka. Siku ya tano sasa. Sasa ilipofika kesho hiyo siku ya tano niliamka nikiwa sawa. Niliamka nikisikia niko na nguvu, nasikia ni kama nimepona, ninaweza kutembea kwa sababu nilipoenda pale hospitali singeweza kutembea, nilikuwa naoshwa na masisters.
Mm. Sawa.
Ndio wananipeleka bathroom wananiosha.
Mm.
Sasa daktari akasema juu anaona na niko sawa, nitatoka hospitali kesho yake.
Mm.
Akaniambia wataniletea bili ya hospitali nilipe kesho, alafu niondoke.
Uondoke. Sawa.
Nikatoka nje, kutembea tu nje, nikatembea nje, nikarudi kwa ward. Sasa niliporudi pale kwa ile room tulikuwa tunalala, tulikuwa tumebaki wamama wawili, wengine wote walikuwa wametoka.
Mhm.
Sasa niliporudi pale, ule mwenzangu mahali alikuwa amelala alikuwa anang'ang'ana, alikuwa ni kama ameishiwa nguvu kabisa. Akaniona nikiingia, akaniita, akaniuliza, Lilian, mbona sisi hatujatoka hii hospitali?
Mhm.
Kasema watu wanakuja wanalala siku moja, wengine wanalala siku mbili, wanapona wanatoka. Mbona sisi hatujatoka? Inaonekana tuko na dhambi, tunafaa kutubu, Mungu atusamehe. Nikamwambia ndio, ni vizuri tutubu. Akaniuliza, lakini unaona kama tutakufa?
Mhm.
Nikamwambia hapana, mimi sioni kama tutakufa. Sasa tukaomba. Tulipomaliza hivi kuomba, mimi nikarudi katika kitanda changu. Mimi hapo nilisikia ile baridi yenye ilinimwagikia mara ya kwanza imerudi.
Mhm.
Nikasikia mwili ni baridi, natetemeka. Ninaanza meno sasa inapigana, inagongana. Nikiangalia ule mama mahali hapo anajikojolea pale kwa kitanda, anajiendea choo, anajiuma mdomo, damu inatoka. Sasa naye mama yake alikuwa pale, mama yake alikuwa mzee.
Mm.
Akikuja pale hawezi chochote, hawezi msaidia.
Mm.
Anaita nasi wakuje kumsaidia. Ikifika saa 12 ya jioni, ule mama akaaga. Saa alipoaga, mimi uoga tu ikaniingia.
Mm.
Nikasikia uoga. Na niliposikia ile uoga nikakumbuka aliniuliza tutakufa ama tutapona.
Mm.
Sasa nilipoona amekufa, mimi nikajua hata mimi nakufa.
Mm.
Nikajua hapa ni kukufa na kufa. Nilijua hapa sitoki. Na wacha nikwambie kitu moja, mtazamaji mwenye ananisikiza.
Mm.
Ukiwa na dhambi unaonanga kifo. Kabisa kabisa. Ukitaka kufa, kama ni wakati wa kuondoka na uko na dhambi, utajua kabisa unakufa, utajua unaondoka.
Unakufa. Okay.
Sasa nilipoingia ile uoga, baridi ikaingia kwa mwili, nikawa mahali nimelala hata kujipindua sasa siezi. Nikaanza kuomba kwa moyo. Najua ni kuomba yenye sasa hata siezi toa maneno. Nikaona wamama wale nilikuwa nasuka wote, nikaona wamenizunguka na wananilazimisha niwasuke.
Wote.
Ninaona yes, ninaona wale wamama, unajua kuna hizi nini za kujipaka kwa uso, tunaziita makeup.
Mm. Mm.
Wenye nilikuwa napaka wanakuja wanataka niwapake. Nilikuwa nafanya kazi hii ya kupaka hata makucha rangi napaka.
Mm.
Naona wale nilikuwa napaka rangi wamejaa wanataka niwapake rangi. Lakini sasa ninashindwa, kwa nini ninaona hawa watu wamenizunguka na wananilazimisha? Unajua sasa saa hiyo nasikia mwili unauma na unalazimisha ufanye kitu lakini unasikia uchungu.
Mm.
Sasa nikaona mashemanzi wa kanisa pia wakakuja, hao hakuna kitu walikuwa wanafanya, walikuwa tu wamebeba hizi vikapu za sadaka. So wako tu pale wananiangalia na wameshika vikapu za sadaka. Katika mawazo yangu mimi nilijua juu nilikuwa nimeambia mchungaji niko mgonjwa, nikafikiria sasa watu wa kanisa wananiombea. Hiyo ndio ilikuja kwa akili yangu.
Okay.
Lakini sasa hawa wamama wamenizunguka,
Mm.
mimi sikujua ni nini. Na nataka kusema hivi kabla tuendelee.
Ndio.
Ukiwa na dhambi, ile kitu nilikuja kuelewa baadaye, kabla uondoke kwa hii dunia, kama kuna dhambi haujawahi kukiri na mdomo ya kwamba umetenda ukasamehewa, ile dhambi kabla ukufe, ile dhambi utaiona, utaielewa.
Mm. Okay.
Sasa unaona kama hii mambo na wamama nilikuwa na wasuka na wapaka rangi, Mi sikuwa najua ni makosa mbele za Mungu.
Mm.
Sasa katika ile hali nawaona, si hao wamama ninaona, ni pepo, ni mapepo zile zinatumika katika ile kazi ya kusuka manywele na kupaka marangi.
Mm.
Ndio inakuja kwa mfano, tuseme kama nilikuwa nakusuka, hilo pepo inakuja kwa mfano wako.
Okay. Mm. Inakuja unamwona kama ni yeye kabisa.
Yes, naona kama ni yeye kabisa.
Sawa.
Sasa nilikuwa nalia, natubu, lakini unajua sasa dhambi moja tu nilikuwa nimeelewa nilikuwa nayo ni ile ya kusengenya ule mchungaji. Hiyo tu ndio nilikuwa sasa at least ninatubu. Lakini hii mambo ingine kama hii ya kusuka sikuwa najua ni dhambi.
Mm. Mm.
Kupaka marangi hata mimi mwenyewe nilikuwa najipaka, sikuwa najua ni dhambi. Sasa ninatubu, naambia tu Yesu unisamehe. Nalia, naambia Mungu, najua ninaondoka na usikubali niende jehanamu. Hiyo ndio ilikuwa kilio yangu. Sasa katika ile hali nikiendelea kulia, kuna watu walikuja.
Mhm.
Ikifika kwanza kitu, ilifika kitu saa 3 ya usiku. Juu nilikuwa na simu, ninaangalia simu ni saa ngapi. Nikaona watu wamekuja watatu. Weusi kabisa, wamevaa mpaka manguo meusi. Alafu makucha yao, mikono, vidole zilikuwa mrefu, ziko na makucha mrefu, wamepaka rangi nyekundu. Hii inaitwa Cutex, hii rangi ya kupaka makucha nyekundu kabisa.
Mm. Mm.
Sasa walipokuja nikaona zile mikono zao makucha wameingiza, ni kama wameshika roho yangu, wanaivuta, wanang'oa kutoa. Sasa hapo ndio nilianza kusikia uchungu nikilia kabisa. Sasa nikakumbuka nikasema, mimi ninakufa, ninaondoka, niko na mtoto. Mtoto wangu atakaa na nani?
Mm.
Ataishi na nani? Atasoma aje? Mawazo ikaniambia nichukue simu nipigie dadangu mkubwa nimwambie mimi nakufa, yeye akae na ule mtoto wangu. Nilipiga simu lakini sauti haingeweza kutoka, singeweza kuongea. Alishika lakini sikuweza kuongea kabisa.
Mhm. Kwani kwa hiyo vile vitu yani ilikuwa ni katika maono ama unaona kama kitu ni halisi tu kabisa unaona unatokea?
Ile kitu vile inakuja, unajua hii kulia, ninalia, ninalia physically, halisi kabisa, ninaziona halisi. Okay, wacha nikwambie kitu kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Nimeiona kuna mtu amegonjeka kwa muda, anataka kukufa, lakini sijui kama hii umewahi ona, lakini kama kwetu tumeona visanga kama hizo.
Ndio. Mm.
Mtu anasema, oh, mimi niliua mtu fulani, mimi niliua.
Mhm.
Sana sana kama wameua mtu, wamekuwa kwa uchawi, anaanza kueleza kabla akufe.
Ehe. Eh. Anaanza kueleza. Oh.
Inakuanga ni kabisa, inakukujia halisia ile kitu ulikuwa unafanya kibaya, ile dhambi ulikuwa unatenda.
Mm.
Kama ulikuwa hata katika hizi dhambi za usherati na haukutubu, kama ni wanaume ulikuwa umelala nao utawaona, kama ni wanawake utawaona kabisa wanakuja.
Mm.
Lakini nilikuja kuelewa hawakuangi nao, ni ile pepo, kwa sababu kila dhambi iko na pepo
Anaisimamia.
yenye imesimamia hiyo dhambi. Usharati uko na pepo. Sasa si ule mtu anakuja, ni ile pepo inavaa sura ya ule mtu, kwa sababu mlitenda na yeye dhambi.
Mm. Mm.
Kama ni kuua uliua, ni ile pepo ya kuua inavaa sura ya ule mtu uliua. Manake tuseme mtu ulimuua na alikufa, atakuja kukuonekania aje?
Okay.
Ukisoma maandiko inasema, kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mlango wa 5.
Mhubiri. Mhm. Mhubiri 9.
Mlango wa 5 inasema, maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote.
Chochote
Wafu hawajui chochote, hawana tuzo tena, hata kukumbuka, hata kumbukumbu lao limesahaulika kabisa.
hawajui kabisa.
Unaona?
Mm.
Sasa wakati yoyote unaota, unaona mtu aliyekufa, hakuangi ni huyo mtu, ni ile pepo inavaa sura yake.
Sasa ile pepo inavaa inakuja kusema ya kwamba ulimuua.
Mm.
Ndio ninakueleza ya kwamba dhambi yote unatenda, kama utakufa kabla haujatubu, kabla ukufe wa siku yako, wakati wa kuondoka ukifika, hiyo dhambi, hiyo pepo inakuja kukukumbusha ile dhambi ulitenda.
Mm. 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 Inakuja.
Na ndio sababu nilikuwa naona wamama wenye nilikuwa nasuka, wamama wenye nilikuwa napaka hizi marangi, napaka za uso na nini na wapamba, nilikuwa kwa hiyo industry ya mapambo.
Mm. Mm.
Si hao nilikuwa naona. Ni ile pepo ambayo imesimamia mapambo ndio nilikuwa naona.
Mm. Sawa.
Sasa katika ile hali nilipoanza kulia nikisema mtoto wangu atabaki na nani, nikasikia sauti imeongea kutoka juu.
Mm. Mm.
Ikaniambia wacha kulilia mtoto wako, lilia roho yako.
Mm. Mhm.
Nikaacha na nikasahau mambo ya mtoto kabisa.
Aha.
Sasa nikaanza kulilia roho yangu, nalia, naambia Yesu usikubali nafsi yangu ipotee.
Na simu ulifanikiwa kumpigia yule dada?
Sikufanikiwa kabisa. Nilipiga lakini alishika, lakini singeweza kuongea. Manake hata ile kuomba nilikuwa naomba ndani.
Mm.
Kulia ninalia, machozi inamwagika kabisa.
Mm.
Ninalia, ninajua ninakufa, ninaondoka. Wale watu sasa wanavuta ile roho, naona na wanacheka, wanafurahia.
Mm. Mm.
Wanavuta roho yangu kabisa, nasikia uchungu. Nakwambia kifo cha mwenye dhambi ni uchungu. Kukufa ukiwa kwa dhambi, ndugu yangu Jacktan, wacha nikwambie, hata hii kazi unafanya, fanya na Mungu.
No, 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 no.
Na ombi lako ikuwe ni ukiondoka hapa kwa dunia, usielekee kuzimu. Usikufe kama hauko kwa mapenzi ya Mungu.
Mm.
Ile uchungu nilisikia mwenyewe, ile roho wanaishika, wanavuta. Kwa sababu ukiwa mwenye dhambi, wewe ni wa shetani.
Mm.
Hakuna mahali unaenda mbinguni. Na shetani anakuchukua hiyo roho, anaichukua na roho yako ni yake, si ya Mungu kama ni ya dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile uchungu nasikia, ninalia, naambia Yesu anisamehe, naambia Yesu asikubali nafsi yangu iende kuzimu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati nilikuwa nalia nao wanavuta hiyo roho, yani wanavuta, naona wanang'oa, ninalia, ninalia, naambia Yesu asikubali.
Mm. Mm.
Baadaye nilikuja nikaona ni kama wameivuta kabisa na nguvu na ikatoka. So nilipoona ni kama ni roho yangu ikatoka, naona tena ni mwili.
Mm.
Ni mwili wangu umetoka kabisa. Sasa huu mwili wakati ulitoka, naona niko katikati ya hawa watu. Nasikia uchungu. Nani machungu imeendelea. Najaribu kuangalia chini, unajua najaribu kukataa, sitaki kuenda nao. Ninaangalia naona mwili wangu umelala pale kwa kitanda. Sasa najiuliza, si huu ni mwili wangu? Na mimi mwenyewe ninaenda wapi? Niko kwa giza. Tulikuwa kwa giza kabisa. Lakini katika ile giza, wale watu wamevaa manguo meusi na ni weusi, ninawaona kabisa kabisa, ninawaona vizuri. Sasa mimi ni kulia tu, nilikuwa nalia, naambia Yesu anisamehe, naambia Yesu asikubali, asiniache kwa mikono ya hawa watu, naambia Yesu nitoe kwa mikono ya hawa watu, mimi sitaki kwenda nao, na ninasikia uchungu.
Mm. Mm. Mm.
Ile kitu inafanyika mtu akikufa, unajua tunasemanga ati Mungu amlaze pema peponi.
Naam.
Ninakwambia ndugu yangu, apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani.
Hakuna amani kama uko na dhambi hata kidogo. Hakuna amani. Ile kitu inafanyika wakati roho inataka kuondoka, unataka kuondoka, maumivu inakuwa zaidi kuliko vile ulikuwa ukiwa hai.
Mhm.
Inakuwa zaidi kulingana na ile experience nilikuwa nayo, maumivu inazidi.
Mm. Mm.
Ndiyo ushakufa, umetoka kwa mwili, lakini hakuna kupumzika. Nitasema na Kiingereza, Biblia inasema there is no peace for the wicked. Hakuna amani kwa wenye dhambi katika kitabu cha Isaya. Hakuna amani kwa wenye dhambi. Je, ukikufa ukiwa na dhambi utalala aje kwa amani?
Mm.
Huwezi ukalala kwa amani.
Mm.
Sasa nilikuwa nasikia huyo uchungu. Wakati tulitoka tukaenda tukapanda juu kidogo, wakati mimi nalia niliona mwangaza.
Mhm.
Ulitoka tu juu mwangaza kidogo hivi. So nilipoona ule mwangaza nikasema mimi wacha nifuate huu mwangaza.
Sawa.
Sasa ule mwangaza uliponifunika nikaona wale watu sasa wameniachilia. Nikasikia maumivu kwa mwili imeisha. Sasa sisikii chochote. Yaani nasikia sasa amani. Nasikia niko sawa kabisa. Sasa naona ninatembea, lakini mahali ninatembea sijui ni wapi. Naona niko katika ni kama shamba kubwa yenye haina mwisho. Ile shamba iko na imemea nyasi mzuri, iko na miti, iko na maua, yani ni mzuri.
Mhm.
Alafu ile mwangaza huwezi linganisha na mwangaza yenye tunaona hapa kwa dunia.
Mm. Mm.
Hata jua ikiwaka mchana, ule mwangaza ni mwangaza ingine tofauti kabisa. Yani iko na utukufu fulani. Ukiangalia unaona utukufu fulani. Sasa mimi natembea naangalia huku, naangalia huku, sijui niko wapi. Zile maua, zile nyasi, zile miti nasikia zinaimba, zinatoa sauti ya sifa.
Mm.
Sasa nashangaa huku ni wapi hata miti zinasifu, maua inasifu. Lakini naona niko kwa njia ninaenda. So kuangalia mbele, nilipoangalia mbele kwenye naenda, nikaona mjengo. Ni kama nyumba kubwa kabisa imejengwa na dhahabu.
Mm.
Kuangalia vizuri nikaona mlango. Ule mlango nikaona watu wawili wamesimama pande hii na pande hii kwa mlango. Nikaelewa hawa ni malaika. Akili ikaniambia hawa ni malaika. Sasa nikasema acha niende nikawaulize huku ni wapi.
Mhm.
Nikasonga. Nilipofika pale hata sikuongea, hata sikuuliza swali. Nilipofika ndio nataka niulize, kuna malaika mmoja alikuja akanipatia kiti, nikakaa. Sasa nilipokaa kwa ile kiti, akaleta kiti ingine ya pili. Ilikuwa kiti kubwa kuliko yangu yenye nimekalia, akaiweka hapa. Alipoiweka hapa, nikaona mchungaji wangu sasa wa hiyo kanisa yenye nilikuwa naenda hiyo wakati, akakuja akakaa kwa hiyo kiti.
Mhm.
Alipokaa kumwangalia hivi, unajua nasikia vizuri.
Mm.
Kuangalia kando yake nikaona mahali amekaa, nikaona kuna mtu ako juu yake. Na ule mtu pia ni kama amekaa.
Mhm.
Mahali amekaa ule mtu siwezi eleza, siwezi yani pata maneno ya kusema, kwa sababu ni mkubwa, ako ndani ni kama amefunikwa na jua kali.
Mm. Mm.
Uso nikijaribu kuangalia inanipiga macho, siwezi ona.
Mm.
Amevaa vazi kubwa limefunika hiyo mahali amekaa, ni kama amefunikwa na mavazi, hakuna chochote unaona, ni mwangaza tupu.
Mhm.
Sasa sauti tu ndio nilisikia, akaambia mchungaji ya kwamba Lilian ako hapa ni mgonjwa, fungu lake la kumi liko wapi? Aliposema mambo ya fungu la kumi, nikakumbuka mashemasi na vikapu za sadaka pale.
Aha. Pale pale waliopenya.
Yes, akili yangu ikarudi nyuma.
Mhm.
Nikaona ule mchungaji kwa kikapu ya sadaka akatoa kiwango fulani cha fedha akampatia. Alipompatia nikaona ule mtu mkono amechukua zile fedha akahesabu. Alipomaliza kuhesabu akatoa, kuna kitabu alichukua, akafungua kitabu akaangalia. Alipoangalia kile kitabu akasema, hii ni kidogo, hii haitoshi, haiwezi ikamkomboa mara saba.
Robo tatu.
Akasema, akaambia mchungaji ya kwamba hii ametoa ni robo tatu, robo moja iko wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mchungaji akasema, mimi robo moja Lilian hakunipatia. Aliposema hivyo nikaona mchungaji ameondoka. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, Mtume Yohana anaongea kuhusu vitabu zenye aliona mbinguni. Ufunuo wa Yohana kifungu cha 20 mstari wa kuanzia mstari wa 11, Yohana anasema, kisha Nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yule aketie juu yake, dunia na mbingu vikatoweka mbele yake, mbele ya macho yake, na havikuonekana tena. Kisha nikawaona watu wakubwa na wadogo wamesimama mbele yake, mbele ya kiti cha enzi, na vitabu. Hii ndi kitu nataka tuangalie. Na vitabu vikafunguliwa, halafu kitabu kingine, yani kitabu cha uhai, kikafunguliwa pia. Sasa ukiona hapa kuna kitabu cha uhai na kuna vitabu
Vitabu na kitabu kingine cha uhai.
cha uhai na vitabu. Sasa kile hivi vitabu anasema mstari wa 13 unasema, jihadhari msitoe sadaka zenu za kuteketeza mahali popote mnapoona. Mahali popote mnapoona, si mahali popote mnapoona.
Popote mnapoona.
Alafu mstari wa 14 anasema, ila mahali ambapo Mwenyezi Mungu atakapochagua katika kabila mojawapo ya makabila yenu, hapo ndipo mahali mtakapotolea sadaka zenu za kuteketeza, na ni hapo mtakapofanyia mambo mengine yote ambayo nimewaamuru mfanye. Kwa hivyo saka na sadaka si mahali popote mnapoona. Lakini mambo ingine kusaidia mayatima nini, unataka sawa, hiyo ni sawa. Lakini ikikuja kwa saka na sadaka, lazima ujue ni wapi Mungu anataka umpeleke.
Sawa.
Ndio.
Ndio, sawa, basi tuendelee.
Sasa niliposoma ile maandiko nikamaliza, ule uwepo uliondoka. Ule uwepo uliondoka, ule mwangaza uliondoka. Mimi nikaona nimebaki kwa giza. Nikasimama. Sasa najiuliza, hii giza imekuja aje tena? Kusimama nilisikia maumivu imerudi kwa mwili. Uwepo wa Mungu umeondoka. Ninaona giza. Maumivu imerudi. Sasa niliposimama nikaona hii upepo, hii upepo inakuanga mkali, inazunguka.
Kimbunga.
Kimbunga ndio hiyo. Nilipoona nikajua itaniinua, itanitupa mbali. Nikasema wacha nikimbie. Mimi hata sikukimbia. Niliposimama niliinua huu mguu. Nilipoinua huu mguu nataka kukimbia, nilienda chini kabisa. Yaani na force kabisa na nguvu ile ni kama stima ndio, yani sielewi. Nimeenda chini kabisa. So nilipoenda kule chini, nilipofika mahali nilisimama, ilikuwa ni mahali pamekauka. Pale mahali hakuna chochote unaona. Pale mahali hakuna sauti ninasikia. Najua kule kwingine nilikuwa nasikia miti zinatoa sauti za sifa. Sioni chochote, ile kitu ni giza, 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 niko kwa giza nasikia maumivu. Sasa nikaanza kulia tena. Nikianza kulia, mawazo ilikuwa inaniambia nimeibia Mungu fungu la kumi. Sasa ninalia, ninatubu. Naambia Mungu anisamehe kwa kuiba fungu la kumi, kwa kukula fungu la kumi. Sasa nilipokuwa nalia, nikasikia watu pia wanalia. Nasikia masauti za watu zinatoka chini. Mahali nimesimama, lakini nasikia sauti zinatoka chini. Watu wanalia, wanalia kabisa. Sasa nikashindwa hawa watu, nikiangalia watu wanalia siwaoni. Naangalia watu wanalia siwaoni. Sasa nikajiuliza, kwani hawa watu wanalia wako wapi? Pale nikaona ni kama nyumba, kafunguka ni kama nyumba kubwa kabisa nyeusi. Ile nyumba nilipoiona pale chini, nikaelewa watu wale wanalia wako ndani ya ile mjengo. Ule mjengo ukatoka chini, ni kama ukakuja, ni kama lift.
Ukakuja hivi juu, sasa tukaangaliana. So tulipoangaliana hivi ndio nikaona mlango umefunguliwa mkubwa. Ule mlango ulipofunguka, nikiangalia inakaa mjengo na pia inakaa mwanadamu. Yaani ikiwa nikiona pale chini nilijua ni nyumba, lakini ilipokuja nikaona inakaa mwanamke, mwanadamu, inakaa mwanamke.
Kama okay.
Mlango ulipofungua hivi, ulipofungua unafunguka ni kama ni mdomo. Naona ni mlango ndio, lakini ukifunguka unaona ni kama ni mdomo wa mwanadamu. Sasa kule ndani nikaona moto unawaka. Kuona ule moto nikaona watu wale wanalia wako ndani. Hapo ndio nikajua huku, akili ikaniambia huku ni kuzimu. Sasa ndio kilio iliongezeka, maumivu ikaongezeka, ninasikia uchungu, ninalia, najua nimeenda kuzimu.
Mm.
Nikaanza kulia nikiambia Yesu usikubali niingie jehanamu.
Mm.
Naambia Yesu usikubali niingie kuzimu. Nisaidie, nisamehe. Sasa ile kitu ilinishangaza kwanza, ule mlango ulipofunguka, nikaona hapa katikati kulikuwa ni kama kuna njia, but ni giza. Alafu huku kuna watu, huku kuna watu. Sasa nikaelewa hawa watu walikuwa hii upande walikuwa wanachomeka, mwili wote unachomeka, lakini wanapiga makofi. Ni kama wanapiga makofi wanataka kukuja wanichukue tuingie nao kwa moto.
Mhm.
Alafu hawa walikuwa huu upande pia wanachomeka, lakini hawa ile moto ilipokuwa inawachoma haikuwa mtu hakuwa anachomeka mwili wote.
Mhm.
Ninaona kama mtu mwingine unaona ni kichwa, mwingine unaona ni mikono, mwingine unaona ni ulimi, mwingine unaona ni miguu. Alafu hao wanachomeka lakini wanakuja ni kama wananiambia niwasaidie kwa sababu niko nje, niwasaidie watoke pale. Wananiomba niwasaidie. Ile kitu inaendelea pale, hata mtu asipoongea, akikuangalia tu hivi unajua ni nini anasema.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sasa wanataka niwatoe. Mi mwenyewe najua hata penye niko sina uwezo wa kuwatoa pale, lakini nawahurumia.
Mm.
Alafu harufu inatoka kule ndani, harufu mbaya, chafu. Sasa nikaona hawa wenye wanataka kunichukua tuingie nao kwa moto, sikutaka kuangalia upande wao. Nikapinduka nikaangalia hii upande. Huu upande nikaanza kuona ni kama nyumba tofauti, zinakaa nyumba lakini ziko round, ni kama circles, round round, na ziko na watu. So kuangalia kile kinyumba niliona kia kwanza, nikaona vijana miaka 12 mpaka 20 hapo. Walikuwa mahali pamoja na wamezungukwa na mapepo. Zile mapepo ni chafu na zinawawekea muziki. Ile muziki wanawekewa, nilisikia ilikuwa ni muziki imeimbwa hapa Kenya na mwimbaji mmoja. Sasa naona wanaimbia hawa vijana ile muziki, wanawalazimisha wacheze hiyo muziki. Alafu wanaweka hizi mataa. Kuna hizi mataa zinakuanga kwa disco za colors, ya disco lights,
Ah, disco light zile za mwanga rangi tofauti tofauti tofauti.
rangi tofauti. Wanawawekea hizo, ndio ziko pale, waimbe na wacheze. Wanalia, wakilia wanadungwa mikuki, wengine wanapigwa miti, yani wanasikia uchungu, wanataka wapumzike lakini hawawezi pumzika.
Hizo nyimbo zimekuwa zinapigwa pale ni nyimbo za kidunia ama za Injili?
Zilikuwa za Injili.
Za Injili.
Ya. Sasa mi nikashindwa kwa nini wanateseka hapa, juu naelewa ni kuzimu na wanacheza nyimbo za Injili.
Mm.
Nikaelewa hao ni wale vijana kanisani wanakuanga wanacheza kutumbuiza watu, kufurahisha watu.
Mm. Mm. Sawa.
Sijui kama hapa wanaziitanga dancing team kwa wakati wa praise and worship, wakati wa sifa na kumtukuza Mungu.
Ndio hivyo. Mm.
Kuna hicho kikundi wamekitenga, ni kikundi cha kucheza tu kufurahisha watu.
Tumbuiza tu. Mm.
Yes. Sasa Mungu hapendi kitu kama ile. Mungu utamwabudu ama utamsifu.
Mm.
Kuna mambo na kutumbuiza. Sasa wale wa vijana wakikufa hawaingii mbinguni, wanaenda kule kuzimu. Sasa hapa mahali nilikuwa nimesimama, kuna wanyama walitoka kule kwa moto. Wanyama walitoka kwa moto wa kila aina. Yaani mnyama yoyote wa msituni. Kila aina mnyama, si kuona ni simba peke yake. Wakakuja wakanizunguka. Sasa waliponizunguka, najua sasa mimi wakati nilikuwa kwa dunia nilikuwa nasuka nywele, nilikuwa najipaka, nilikuwa napaka hizi rangi za makucha, lakini sikuwa napaka mikono.
Mhm. Mm.
Nilikuwa hizi rangi nilikuwa napaka makucha ya miguu peke yake.
Kwenye miguu.
Na ndio nilikuja kujua Mungu ni mwaminifu na hawezi kukuhukumu na kitu yenye ambayo haukutenda. So wale wanyama walipokuja, nyani zilianza kunitoa zile makeup na pakanga kwa uso na hii rangi ya mdomo lipstick. Inanitoa, inanigwara, inanigwara. Mi sasa ninashindwa hizi rangi natolewa, kwani kujipaka ni makosa? Alafu zile nyani zinanidhihaki. Wale wanyama wananidhihaki. Katika, okay, kule kwetu kwenye nimezaliwa tukiwa wachanga, tulikuwa tunajua ukitaka kumdhihaki mtu ile ya kabisa, tulikuwa tunafanya hivi.
Mm.
Sasa nyani zilikuwa zinanifanyia hivi. Nasikia uchungu na nyani wenyewe wanacheka, wanasalimiana, sijui kama hiyo salamu iko huku Tanzania. Ati high five.
Unasali
Yes.
wanagonga tano.
Wanagonga tano, ndio hiyo kugonga tano. Nikashindwa hii rangi kwani iko na makosa. Na sasa ile kitu ilitendeka pale, vile nimekwambia Mungu atatuhukumu kupitia kwa neno.
Mm. Mm.
Ni neno. Na hii ushuhuda hata nikiongea, kila kitu tutaitoa kwa neno la Mungu. Nikaangalia, nilipouliza hivyo ninaona kitu kama screen, kama TV. Sasa ile TV ninaona scripture inapita. Ile scripture ikipita inabadilika. Mara moja nikishaiona inabadilika. Unaona hii nini? Hii syringe ya kudunga shindano.
Mm. Mm.
Inabadilika, inakuwa kama ni syringe ya shindano, inakuja inanidunga. Nasikia ni kama hiyo scripture imebadilika, imekuwa dawa, iko ndani ya syringe inanidunga kwa mwili.
Mhm. Hebu tuiweke sawa hapo, kuna mtu anaweza asielewe.
Nakwambia hapo ndio kuna uchungu sasa.
Yaani kwamba unaona maandiko, kuna maandiko yanapita kwenye ile skrini, alafu baada ya hapo yale maandiko linakuja bomba la sindano linachukua yale maandiko linakudunga kwenye mwili wako.
Aha. Ya, nanidunga kwa mwili hapo.
Hapo sawa.
Sasa hiyo ndio uchungu ile ya zaidi. Sasa inaponidunga ninaangalia hiyo maandiko. Hiyo ya kwanza juu nilikuwa nimeuliza kuhusu kujipaka. Ni maandiko ile ilikuja, ilikuwa kitabu cha Yeremia mlango wa 4 mstari wa 30.
Mm.
Yeremia,
Yeremia. Mm.
Yeremia, tuangalie mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 30 wasema nini? Mstari wa 30 nitasoma, unasema.